Tumekuwa muda wote tukizungumza sana kuhusu uvuvi haramu. Tumeieleza sana serikali kila mara, lakini tumeangalia serikali inavyochukulia, inauchukulia katika wepesi mkubwa sana. Kwa mara nyingine tena tumeona ni vema tuiombe serikali kwamba uvuvi haramu umekithiri na umekuwa katika viwango vya juu sana, ikiwa pamoja na hizi sola na zenyewe tunazipeleka katika uvuvi haramu, sababu sola nazo zimekuwa shida. Kwa tungejaribu kama tunajaribu kuiomba serikali ili iangalie, ijaribu kujifunza, iangalie kwa wenzetu Uganda wamefanyaje. Uganda wamezuia sola na baadhi ya Kenya wamezuia sola, wenyewe wanavua kwa taa zile za kawaida. Kwa tungeiomba serikali iangalie hapo pia, ikiwa pamoja na mabini. Mabini imekuwa ni uvuvi haramu mkubwa sana. Kuna wizi humo humo ndani yake, wanaiba injini, wanaiba vitu vingi sana na nyavu. Kwa tungeiomba serikali iangalie, japo sheria inakataza mabini, lakini serikali ijaribu kufuatilia. Na lingine tungejaribu kuiarifu serikali kwa ajili ya hizi halmashauri. Halmashauri imekuwa ikitoza kodi, kodi zake hazieleweki sana, zimekuwa ni kubwa kwa mvuvi. Kwa mfano kama hapa juzi hapa kuna mtu alikuwa amelipia kilo 600, lakini alikuwa na mzigo wa tani moja. Tani moja walikuja huko maskari na mkurugenzi wa Buchosa, walikuja kutokea huko Buchosa wakaja mpaka hapa Mwanza kwa vurugu kabisa, na maskari wengi na bunduki na nini kila kitu. Kwa hilo limetupa wasiwasi sana. Kwa tungeiomba serikali ijaribu kuangalia hayo masuala, ifikirie, iyaone, iangalie, kwa sababu imekuwa ni tatizo. Hatuwezi kuendelea kudai kodi za halmashauri kwa kutumia bunduki na kuwatishia watu. Tunaomba serikali iangalie hilo na ilifanyie kazi.
Nianze na kuongezea nyama kwenye mambo mawili ambayo mwenyekiti ameyasema. Jambo la kwanza ni ishu ya uvuvi haramu. Kimsingi tumeanza kupambana na kuiambia serikali, kushirikiana na serikali kwenye swala la uvuvi haramu kwa miaka mingi, karibu miaka 15. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya uvuvi haramu ni mbaya, lakini hatua za ongezeko la uvuvi haramu na hatua za kudhibiti uvuvi haramu havilingani. Kimsingi wizara haijawa na mkakati wa kudhibiti uvuvi haramu. Uvuvi haramu ni sawasawa na uhalifu mwingine wowote ambao unaweza ukafanyika kwenye nchi. Kwa hiyo tuliamini kama serikali wangepasa kuja na strategy, na sisi tulishawaambia na kujadili nao mikakati mbalimbali ambayo ingesaidia kudhibiti uvuvi haramu. Hii ndio imepelekea mapendekezo mengine mnayoyasikia. Kama kule Kigoma mlisikia wanataka kufunga ziwa, lakini hata ziwa Victoria mmesikia hatua mbalimbali ambazo wanalalamika samaki wameisha. Yote hii ni zao la uvuvi haramu. Kwa hiyo tunaitaka serikali, tunaiomba serikali, ni vizuri kasikia kilio cha wavuvi, ikaacha kukutana na makundi ya wapambe, ikakutana na wavuvi wenyewe. Na tunaozungumzia uvuvi haramu ni sisi wavuvi wenyewe, kwamba bila kuchukua hatua za sasa inawezekana kabisa ziwa letu miezi michache ijayo shughuli za uvuvi ama zikajifunga ama pakawa hakuna samaki kabisa. Na ukinukuu taarifa ya kamati ya Bunge ya Maji na Kilimo ambayo ilibaini kwamba samaki wazazi wamebaki asilimia 0.4 badala ya asilimia 17. Kwa hiyo hali ya uvuvi ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali tuwekeze kwenye kuhakikisha tunadhibiti uvuvi haramu. Jambo la pili ambalo nataka nikazie ni swala la uvuvi wa dagaa. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba kwa tafiti zilizopo wanasema uvuvi wa sola zilizopo una changamoto katika uzalishaji wa samaki aina ya dagaa, na betri zinazotumika zinaharibu ikolojia ya ziwa. Hatupingani na sayansi, na sisi tukasema ni vizuri twende kwenye taa zilizofanyiwa utafiti, lakini kulingana na bei ya taa zilizofanyiwa utafiti kuwa kubwa, tuliomba serikali iweke subsidy Kwenye hizi taa ili wavuvi waweze kubadilisha aina ya uvuvi wao na tuokoe ikolojia ya ziwa, kwa sababu uchumi wa ziwa hili ni uchumi wa nchi yetu. Kuharibika kwa ikolojia hakuna madhara tu kwa wavuvi, kuna madhara pia kwa maji ambayo yanatumika kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuweka subsidy sio jambo geni. Tumeona kwenye kilimo waliweka subsidy kwenye mbolea, wakaweka ruzuku kwenye mbolea, watu wakapata mbolea kwa bei nafuu zaidi. Na wanaweza kuweka pia subsidy kwenye taa ili taa hizi zinazofaa za bei kubwa zikauzwa kwa bei ndogo, ili wavuvi waweze kuzitumia taa ambazo zinafaa. Na kimsingi Uganda walipoona madhara walichukua hatua ya kubadilisha taa. Leo hali ya Uganda ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza serikali kuweka ruzuku kwenye taa zinazofaa ili wavuvi waweze kubadilisha aina ya uvuvi unaoendelea. Kadri samaki wanavyozidi kupungua, ndio wavuvi wanazidi kutanua zana zao ili wapate samaki wengi zaidi. Kwa hiyo kama hali itazidi kuwa mbaya, maana yake ni kwamba uvunaji wa samaki pia kwa kutumia zana ambazo pengine hazikubaliki au sio rafiki utazidi kuongezeka. Mheshimiwa Waziri kama wiki moja iliyopita alizungumzia swala la ubora wa samaki na akazuia viwanda visipokee samaki ambao hawana ubora. Sasa sisi tunataka kumwambia hali ya ubora wa samaki ni mbaya, kwa sababu halmashauri leo zinakamata samaki bila kupata utaratibu wa kanuni za ubora, wanapeleka magari polisi, wanafungua magari njiani, kisa tu wanahofia kwamba gari zile hazijalipa ushuru stahiki. Sasa hali ya namna hii imepoteza kabisa ubora wa samaki. Samaki wanafika viwandani wakiwa reject, wavuvi wanapata hasara, agents wale wanaonunua samaki wanapata hasara. Hali ya namna hii ni vizuri kama wizara na serikali kwa ujumla, tumuombe pia na waziri wa serikali za mitaa ajaribu kulitazama. Kuto kulipa ushuru haisababishi kuharibu mazao ya samaki. Kwa nini wanaharibu mazao ya samaki? Kwa kosa la kutokulipa ushuru. Na bahati nzuri, kutokulipa ushuru ama kukwepa kulipa ushuru ipo kwenye kanuni ya uvuvi ya mwaka 2020 ambayo imeweka wazi kwamba kama mtu amekwepa kulipa ushuru kati ya kilo 1 mpaka kilo 500 atalipa faini ya shilingi 200,000 pamoja plus ile fedha ambayo amekwepa ushuru. Hakuna mtu amegoma kutekeleza sheria. Tunacholalamikia ni utaratibu mbovu ambao unaharibu mazao ya samaki, na kwenye hili hatutaweza kukubali. Na sio tu hivyo, tumeona pia kwa namna moja au nyingine kwenye jambo hili hili la ubora wa samaki, watu wanakwenda viwandani na bunduki kwa sababu tu boti ama gari iliyokwenda pale haijalipa ushuru. Hivi ni vitisho. Hatuwezi kuendelea kutoza ushuru kwenye nchi kwa kutumia bunduki. Kwa hiyo ustaarabu utumike. Agent yupo, gari ipo, samaki wapimwe. Kama kuna mahala mtu amekwepa ushuru, alipe kwa mujibu wa sheria za nchi, sio kwa mabavu ya kulazimishwa na bunduki na utekaji. Huo ni utekaji. Hatuwezi kuendesha sekta hii kwa kuwa na watu ambao wanatumia bunduki, wanatumia kuteka wavuvi, wanatumia kuteka maajenti ili wajipatie fedha kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hili jambo ni serious, lazima serikali ichukue hatua. Mazao ya samaki yanaharibika, yanafika kiwandani hayana ubora. Wakati huo waziri amesisitiza kwenye swala la ubora, na inaweza kutishia kuharibu soko letu la samaki huko duniani tunakouza. Ushuru wa mazao ya samaki kwenye halmashauri, ndugu zangu, ni mkubwa mno kiasi kwamba nao umefikia hatua ya kuchangia utoroshaji wa mazao ama uvuvi haramu. Fikiria halmashauri inatoza ushuru wa shilingi 300 kwa kilo moja. Maana yake boti ya tani 10 inalipa milioni 3 kwa wakati mmoja. Ukipiga faida, ukiangalia gharama za uendeshaji wa kazi hii ya samaki, unakuta halmashauri inachukua fedha nyingi zaidi kuliko huyu mvuvi. Kwa hiyo mvuvi anakuwa maskini, halmashauri inabaki na fedha. Tumekuwa tunaomba mara nyingi swala la ushuru. Bahati nzuri hayati Magufuli wakati wake wa mwisho wa hotuba ya Bukoba aliagiza serikali na akaagiza wizara na akaagiza halmashauri zote ushuru wa zao la sangala wa samaki iwe ni shilingi 100 kwa kilo. Agizo hilo mpaka leo halijawahi kutekelezwa, kitu ambacho kimefanya utoroshaji wa mazao na migogoro na halmashauri iwe mikubwa. Ushuru wa shilingi 300 ni fedha nyingi sana, na hii anayeumia ni mvuvi. Tuombe kupunguza ushuru kabisa kwenye jambo hili, iwe shilingi 50 ili kila mmoja aweze kulipa. Tuondoe na migogoro ya watu kutoroka, tuondoe na migogoro ya watu kutorosha mazao, tuondoe na migogoro ya watu kukwepa ushuru. Tunakwepa kwa sababu bila kukwepa wakati mwingine huyu mvuvi hawezi kupata faida. Kwa hiyo tunaomba hili nalo liweze likatazamwa, na ushuru unatofautiana. Kwa mfano wilaya Ilemela ni shilingi 70 kwa kilo, lakini Buchosa ni shilingi 300.
Ukerewe ni shilingi 300. Sasa hatuwezi kuwa kwenye nchi moja ambayo utozaji wa ushuru kwenye mazao yale yale unatofautiana. Kwa hiyo tuombe serikali wawe wasikivu kwenye jambo hili. Kama hawezi kuangalia mambo haya, maanake sekta ya uvuvi kuna kilio kikubwa hasa kwa hawa maagents. Kwenye sekta ya uvuvi kuna tozo 16 ambazo mvuvi anatakiwa kulipa. Lazima tuangalie na hizi tozo kama ni rafiki. Hizi tozo ndio zimemfanya yule mvuvi kule kuwa maskini. Zimemfanya yule mvuvi akifariki anazikwa kando kando ya ziwa. Hata gharama za kusafirisha maiti yake haziwezi kupatikana. Lakini huyu mvuvi ndiye anazalisha dola za Kimarekani kwa mauzo ya samaki tunaopeleka nje. Hatuwezi kuondoa umaskini kama bado serikali ina tozo za namna hii ambazo zinalenga kumkamua mvuvi. Kwa tuombe kwenye swala hizi tozo 16 zipitiwe upya, tuangalie tozo za msingi ambazo tunaweza tukalipa sawa sawa na sekta zingine ambavyo wanaweza wakalipa. Swala la madhara ya Operation Sangala ya mwaka 2018. Jambo hili tumelizungumza sana. Kwa bahati mbaya, sekta ya uvuvi ndio sekta yenye bahati mbaya zaidi. Kila rais anayekuja anakutana na makundi ya machinga, atakutana na makundi ya mamantilie, atakutana na makundi ya wakulima, atakutana na makundi ya wafugaji. Tunajiuliza, sisi wavuvi tuna dhambi gani kwenye nchi hii? Hakuna hata siku moja tumetambulika. Inaanza kutupa fikra pengine sekta ya uvuvi katika nchi hii haitambuliki. Tunafanya kazi za kiharamia, tunafanya kazi za kijambazi na sio biashara. Sasa tunataka kutoa wito kwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunayo matatizo makubwa kwenye sekta ya uvuvi ambayo yameshindwa kutatuliwa kwa miaka 20. Lakini hatuna baba wala mama wa kumwambia kwenye nchi hii. Kila anayekuja rais anakutana na makundi yote, hakutani na wavuvi. Na kwa bahati mbaya yameibuka makundi yasiyo rasmi kwenye hii sekta ambayo ndiye anakutana na wizara badala ya kukutana na wavuvi wenyewe wenye matatizo ya msingi. Sasa tuombe, sekta hii inakufa. Tanzania ndiyo nchi yenye maji mengi, lakini hatuwezi kuzalisha samaki.